Kule Machakos, chaplaincy ya St. Camilla na kibao natamani kuziponya roho ni kibao ambacho nakipokea hapa kwenye idhaa ya Radio Waumini 88.3 FM, na ni katika awamu ya pili ya tafrija za heri njema. Hivi sasa tukiingia katika makala yetu ambapo huwa tunaangazia lishe bora. Nimetaja hapo awali ya kwamba tutaangazia lishe na haswa kwa wagonjwa wa figo walio na shida za kidney. Wale nini waepuke nini, kuna uhusiano gani kati ya lishe na ugonjwa huu? Na basi pia tukipata kukaribisha na swali lako kwa nambari ya SMS 0712223385, na vile vile pale kwa mtandao tuko live kwa Facebook, unaweza tuachia ujumbe wako pale na kuweza kufuatilia makala yale. Vile vile you can share, na bila kupoteza wakati, kwa kuwa mtaalamu wetu ameshafika ndani ya studio. Naomba nimkaribishe Flo, natumai usalama na karibu sana. Niliona ulitaka kusneeze sneeze tu, kisha tuambie ni lishe gani umekosa.
No, hata ni vile it is too hot.
And dusty.
Ndio unajua kama iko na joto hivyo, bacteria zinakuwa mingi because there's a lot of humidity kwa hewa. Sasa unachukua tu na hiyo.
So umetuletea bacteria kwa studio.
Leo nimewaletea hiyo, unachukua tu na hiyo bei. But anyway, I'm well. Labda wewe?
Niko salama. Yes, natushukuru.
Very bright, eh? Very bright.
As usual.
You're very bright. And I'm seeing leo mliamua mvae blue.
Na Waithera.
Na Waithera hapo pia amevaa blue. Sasa leo ni kama tuna crisscross blue na
Na wewe ukasema unataka ukae kwa kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa.
I'm telling you.
Karibu sana.
Wacha tumalizie green kama tujaanza papo. Yes.
Very soon.
Very soon, yeah.
Karibu sana.
So asante sana. Karibu sana msikilizaji kwa show yetu ya leo. Mtazamaji, our good followers, the new ones, we welcome you into the show today. And wenye wananipata kwa mara ya kwanza, my name is Florence Owuor. I'm a nutritionist by profession, clinical nutritionist by profession. Na huwa tunajaribu kufanya kazi ya kuelimisha watu in terms of dieting, jinsi ya kuprevent, ukipata utafanya aje kama already umekuwa diagnosed nayo. So that is the aim and the purpose of the show. So karibu, karibu sana kwa kipindi chetu cha leo. Na leo tunazungumzia kuhusu kidneys. I almost said thyroid. You know that thyroid was last week's session, eh? So leo tunaongea kuhusu thyroid, no sorry, kuhusu figo. And in one way or the other, you'll still find figo, kuna figo, thyroid will have some relationship with the kidneys. But tutaangalia figo haswa ni nini. Figo ni it's a bean-shaped organ. Inakaa kama maragwe. Ile maragwe unaona kawaida tu vile imechorwa. It's a bean-shaped organ. Iko on the sides of the abdomen. Not so much kwa age, but just slightly on the sides of the abdomen. And they are two. They're normally two in numbers, eh? The right and the left. Though hiyo ni kidneys, but the entire kidney inaingia kwa whole system inaitwa the nephron system. Iko na nephrons, iko na tubes, iko na vitu zinaitwa proximal convoluted tubules, iko na distal convoluted tubules, iko na tubes mingi hapo za kufanya that makes up part of the kidneys. But the whole thing, it falls under kwa mwili inaitwa kitu inaitwa the nephron. So the nephron ndio inabeba hapo kidneys. So ile primary kazi ya figo kwa urahisi, kazi yake ni nini? Kazi ya figo ni kusafisha damu. Sababu kama ni ya kusafisha damu, iko na kitu kama kichungi. Iko na kichungi hapo inaitwa Bowman's capsule. Usishinde sana na kizungu, haina jina nyingine na Kiswahili leo utanivumilia. Kwa hiyo msikilizaji wetu wa leo, inaitwa Bowman's capsule, iko na kichungi. Kichungi ni tu kama ile ya chai. Of course sasa iko na hizo maperforations zenye tu vile unachunga chai, unamwagia, unaweka chai siko na whatever zimeweka ndani, kama ni sukari, iko na the leaves, the tea leaves, iko na all the things that you put there. So sasa inachunga. Hiyo ndio the primary cause of primary function of the kidneys, to filter blood, ndio ihakikishe hiyo blood yenye imekuwa filtered, it is purified and well enough kucirculate to the what? To the body, to the entire body. Ipeleke damu safi kwa moyo, ipeleke damu, hiyo damu ifike kwa lungs for oxygenation, itembee kwa mwili mzima kama damu iko safi. That is the primary role of the kidneys. Na sababu tuko na kidneys mbili, they don't work all of them kwa masaa moja. Hatutapata zote zinafanya kazi at the same time. They work alternately. So kuna masaa unapata the right one is the one that is more active at that point. Unapata masaa zingine utapata the left one. So they work alternately, not simultaneously, but they will always support one another. Ndio maana wakati fulani unapata ukienda hospitali unaambiwa the right kidney imeharibika, the left kidney inafanya kazi vizuri, ama unaambiwa the left kidney imechoka, the right one iko sawa. So that is where you get the difference. So they work alternately. Haya, tukikuja kwa changamoto za figo, unajua figo ni kadogo tu, vile tumesema hapo, ni kadogo, lakini nafanya kazi mingi sana, because hiyo kidney kama haita purify uchafu, meaning the rest ya mwili yako mzima itakuwa na nini? Na uchafu, because it's the one major detoxifying organ. Tuko na kidney is one of zile organs za kufanya detox, na liver pia ni one of the organ for detox. Hapo sasa ukiongeza zingine like the skin, skin is also the largest organ in the body, also for detox. But kitambo ifike hapo kwa skin, ile ya muhimu sana ni figo, detoxification. So now tuingie, what are these dietary things that we do that affect our kidneys? Because tunasema ile kitu unakula ndio itaenda iathiri organ hata kabla itoke nje. One, if we do a lot of foods that are high in sodium, tushasikia zile magonjwa zinaitwa kidney stones, si ndio? Tumesikia nephritis. Nephritis is an infection in the kidneys, okay? So ile jambo la kwanza ni sodium, chumvi. Tunapenda sana kuongeza chumvi kwa chakula. Kwanza vile siku hizi ziko mingi. Not to go by any name, but nowadays there are so many, eh? So you find kuna ile unapika nayo na kuna ile unaongezea, si ndio? Kwanza kwa wale tunapenda kukula nyama choma, ama wale tu wa kawaida wa chips, unawekea chumvi, ama kwa wale wengine tu wa kawaida kwa chakula. Nimeserve beautiful girl like Monique here with food, then kabla Monica hajaonja hii chakula, ajue kama hii chakula iko na chumvi ama ina, what is the first thing you do?
Anaitisha nyingine.
Salt anawekea. Unanunua avocado. Avocado is high in sodium. Before hata uanze kukula, ushachukua chumvi, ushaongeza. It is one of the major problems. Tukianzia hapo, hiyo sababu hiyo sodium content ikiwa juu sana, kidneys itakuwa number one kuaffectiwa. Ikiaffectiwa, dehydration will come in because now the kidney is tend to pull a lot of what? A lot of water. A lot of water. The other thing is, again, tena bado potassium. Hizi ni hizo some of the nutrients, the vitamins, sorry, not nutrients, the vitamins zenye zikiwa mingi, the elements zikiwa mingi, zenye zinasumbua tena nini? The figos. So if you've talked about salt in high quantities, unapatanga inaenda ina form ile kitu inafanya nini? Kidney stones. Unapata kama hiyo kidneys ziko na hizo kidney stones because hiyo salt ukiongeza kwa chakula ikiwa hivyo, it is not broken down. It goes straight namna hiyo kwa bloodstream. Yes, so ikienda kwa bloodstream, na tulisema kidney ndio inasafisha blood, meaning hiyo to small to particle to a salt itaenda hivyo ndani ya blood, iende hivyo ikideposite wapi?
Kidneys. Haya, number two, in terms of dieting, which will also affect our kidneys, we have when we do a lot of excessive intake of animal protein. Why? Because the body can only accommodate between 4 to 8 grams of protein per serving. So in the eventuality that hii imesurpass, imekuwa mingi, maybe you are doing like 10 or 16, you develop what is called proteinuria. Sasa ile figo inaanza kuleak, ina block. So ikianza kuleak, sasa hiyo protein inaingia kwa susu, kwa urine. Hiyo protein inaenda ina block the lymphs. Ikiblock the lymphs, endapo sasa utafanya kunywa maji, na ujue pale pia pengine umekuwa ukitumia chumvi hizo raw kwa wingi na salt na sorry na sukari kwa wingi, itaenda iform hizo deposition they block the filtration process. So plus now the excess protein in the capsules which hazija filteriwa ina block hizo lymphs. Ikiblock hizo lymphs hizo, even nikiziita kwa lugha za kawaida tuseme kama tubes, eh? So hiyo maji sasa ukinywa maji ama any fluid, instead of ingie ndani ya figo, inaanza kutoka nje, inakuwa na spill up. Wakati inakuwa na spill up, ndio mara saa zingine unapata unakuwa na nini? Edema. Una develop edema, which is water retention. Unapatanga ukifinywa mguu inatengeneza shimo, inatengeneza shimo kwa muda, inaweza take time kurudi. Kuna zingine zinakaa, unafinya inaingia shimo deep, inakaa 1 2 3 minutes ndio inaanza kurudi pole pole. So that is edema, water retention. Sababu ya gani? Blockage of the tubes of the kidney because of excess animal protein ile umepitisha kiwango. That is why I normally try to advise at times you should not eat protein every day, especially hizo animal protein, because of the protein levels, protein requirements, your daily recommended allowance. So ikipitisha hivyo, of which hiyo tunaweza jua imepitisha ukiwekwa kwa kipimo ndio tuone kama figo imejaa, ina leak when you're suffering from proteinuria. Because ukisuffer from proteinuria, hiyo leakage of protein, naye mwili inaanza kupata inflammation, uvimbe kila mahali juu sasa ni uchafu. So that is another thing. Majani chai kwa wingi, wale wanapenda ile chai ambayo imeshika sana, ile ukiwekewa unadhani ni, I don't know how to call it, it is too brown.
Maji chafu wakati wa mvua kwenye pothole, si ndio?
Ah, you were there.
Unajua nimetoka mahali ambapo tunakuza majani chai na tuna shida kubwa sisi, sababu nataka ile majani ambayo imeshika.
Yes.
Yes.
Yes. So hiyo majani imeshika ni hatari kwa figo, sababu inaleta ugonjwa ya figo. Itafanya lile figo istrain, ianze kutoa nini? Uric acid. Kuna changamoto kwa mwili kama uric acid ikiwa in high levels, eh? Kwa kimombo tunasema hyperuricemia. So hiyo majani kwa wingi, kahawa, lovers of coffees, eh? Coffee is a very good trigger of hypertension. Na pia nina madhara mengi sana kwa figo. Jambo lile lingine hiyo tena ni urea. Urea is an end product. Hiyo itaingiliana bado na protein pale. Urea is an end product of undeaminated protein intake. So you must regulate your protein intake, especially animal protein. Hapa hakuna ile sasa tunasemanga kama tafadhali. Because ukiangalia sana unapata wenye wanakula nyama kwa wingi sana, they are more at risk. That is where you find most wenye wakianza kwenda dialysis mara nyingine, unapata kwa wana for certain point they stop the intake of red meat. Yes, until hiyo figo ianze kuanza kusafisha in a way, then they start introducing. Now you control the what? The portions. Naam.
Okay. Na kwa sababu tuko hapo kwa chakula vile ambavyo kinapata kuathiri figo, Kuna swali hapa ningependa labda unaweza kuunganisha. Kuna msikilizaji anauliza kuhusiana na mandizi ambayo ameiva, ripe bananas, eh? Na nauliza ikiwa kwa diet ina affect vipi figo. Huyu ni Eva anauliza.
Yes, good question. Sababu kwa nini unapata we normally limit bananas and we limit avocados. Sababu gani? Sababu ya potassium. Potassium ikiwa juu sana na sodium zikiwa juu sana, zina affect the what? The kidneys.
Banana inatupatia nini kilishe?
Banana inatupatianga potassium. Yes. And even avocados zinatupatia potassium. So potassium ikiwa mingi kwa mwili, unajua lazima zibalance the potassium and the sodium. So anytime ukiangalia ripoti ya ule mtu wa figo, utapata kuna uric acid, kuna potassium, kuna sodium, kuna creatinine. Hizo vitu, kuna urea. Yes, hizo five features they must huwa ndio the key elements zinapimwa pale. So potassium ikiwa juu inahinder, inapatia kidney kazi ngumu ya kusafisha because it is very heavy. Yes, so it affects the filtration process. Ndio maana unapata mtu anaenda dialysis, diet yao mostly utapata hakuna ndizi na hakuna avocado, na wamelimit pia sweet potatoes because the potassium levels are very high in those ones. Yes, so lazima zikontroliwe ndio angalau hii figo iweze kusafisha na kudetox. Naam.
Okay. Na kwa sababu haya ni
And that is both, eh? That is both for banana cooked and matoke. Yes.
Nilikuwa nataka kusema marigo. Haya, sasa haya ni madini muhimu kwa mwili.
Yes.
Na sasa huyu mgonjwa tuseme ambaye ako na shida za figo ameondolewa hiyo potassium na sodium katika lishe yake, basi atapata vipi ama na ya kutosha kwenye mwili?
Yes. So unajua sasa the other sources zenye ziko nazo kama kidogo, like in the vegetables. Yes. Atapata bado kwa greens na bado atapata kwa plant proteins. But now they are controlled. Unajua lazima zinakuwa controlled. Paka unajua the more unaendanga kusafishwa, the more anapima. So haifai kwenda chini sana because zikiachwa, tuki withdraw complete, utafind the moment where they are drawn, zimetolewa kabisa kabisa, when they are excessively above the normal ranges, whereby ni kama sasa sahii nimekupata na mtu ako na kidonda na hiyo kidonda anavaa closed shoes. Hii kidonda imeanza kutoa usaha na kuoza na stuff. Unajua sita encourage huyu rafiki aendelee kuvaa closed shoes tukitaka kidonda ipone, isn't it? Tutamtoa kwa closed shoes for a period ndio ile kidonda iweze kupata oxygen ipone. It is the same thing. Kama these levels are normally excessively high, you withdraw ndio ipatie figo ile wakati mwafaka wa kuweza kutoa zile excess. So wakati zimerudi within the normal ranges, now you can now start introducing portions ukiregulate. Remember tumekuwa tukisema about quantity, quality and the frequency. So wakati unaendelea clinic, kwenda clinic kila siku, zitakuwa zinaregulatiwa so that potassium naye ikienda chini sana, pressure pia inafanya nini? Itaenda chini zaidi, because potassium and sodium, they must balance. They we call the, lazima zifanye kubalance intracellular fluids and extracellular fluids. Zile maji ambayo inakimbia ndani, intra ni ndani na extra ni nje, lazima ibalance.
Nje.
Kama unakumbuka, sijui kama ni biology tulikuwa tunafanya osmotic pressure. I think hao wanaweza tuambie kidogo something of the sort, eh? Yes. So they have to be controlled. That is why kuna masaa atakuwa allowed kukula avocado, lakini ka slice. Because sasa ile activeness yake ya figo ya kusafisha is already affected because of now those kidney stones, potassium imekuwa juu, chloride imekuwa juu, zikikuwa juu sana, it means that kidney it's poorly Functional. Yes, a poor functioning kidney. Ndio unapatanga hiyo kidney ikianza kuwa na poor functions, unaanza kuwa na symptoms. Kutokojoa, hiyo ni extreme, yes. Kutokojoa, back pain. Unakwanga na back pain. Back pain si ile ya kawaida. Extreme back pain yenye haisikii any antibiotic na haisikii any painkiller, because it's normally presents with the lower back. That is also another sign of a kidney that is not regulating very well. It is not discharging excess waste because it is, tumesema pale, ni muhimu wake kusafisha na kutoa uchafu. So back pain, number one. Difficulty in urination, number two. Kuna zile zitashare kama unapata edema. Kuna wale utapata mguu imefura inaingia ndani because of that water retention. Even the heart so kuna symptoms zingine kama za moyo zinapelekana na za figo. Kama hiyo, though kwa moyo kama iko na shida utakuwa na swelling ya the whole body, mikono zitafura, face itafura, mguu zitafura, limbs zitakuwa, because now that shows that heart imeshakuwa affected na nini? Na waste. Kutoka wapi? Kutoka kidneys, because kidneys tumesema ninasafisha. So most probably if the kidney has a problem, na ile organ ya kwanza huwa ita affect ni nini? Ni moyo. So apart from the lower back, extreme lower back pain, difficulty in urination, pain during urination, swelling of the lower limbs, excruciating pain. Kuna ile pain kama wakati figo imefura because of an infection. So sometimes you have pain maybe on the other, mostly at the right or the left, where the mahali hiyo kidney iko located. Kama ni ya right, kama hiyo kidney imepata nephritis, hiyo kidney itauma. Sasa kama ni ya right, utakuwa na right abdominal pain yenye inakuja blunt, inakuja ni unajua vile mtu akiwa na gas, tumbo inasikia kama imebloat, inafura, halafu inarudi chini, inakuwa kasi. So that is also one sign, eh? But not necessarily that if you have that lazima ikuwe na hiyo pain, ikuwe na hiyo kidney problem. Then another thing is an untreated infection, especially if you have got long-term urinary tract infection that is not properly treated, huwa inapanda kwa bladder. Ikipanda kwa bladder, destination ni wapi? Figo. Because unajua urine ndio tena, sorry, hii figo ndio inatengeneza nini? Urine. Another sign, if your urine has got blood, that is another sign of an infected kidneys, because it means there's a leakage of those kidneys. So if there's a damu ambayo iko kwa mkojo, hiyo ni shida ya figo. And that means that infection, that figo imepata nini? Infection.
Okay, tumesikia dalili zake, na sasa basi kuna msikilizaji hapa anauliza, tukiangalia miaka, age, kuna vile ambavyo labda shida za figo zitachangiwa na miaka, na haswa tunapozingatia lishe.
No. Yes.
Labda watoto na watu wazima.
Yes. Age unajua inakwanga a big underlying factor kwa hizi magonjwa. Na kama ni age, the organs huwa zinaanza kuslow functions, kazi zao zinaanza kurudi chini. So haitafanya kazi kama example, kama ule mtu ako 30 years ama 40, the kidneys zitafanya kazi example kama 80%, not 100%, because you see now the organs are fully mature. So as the person ages, vile ameuliza, akifika hiyo umri fulani na lishe yake pia si sawa, ambayo tutaizungumzia, sasa inamweka more at risk, sababu sasa zile figo zinaanza kushrink, zina shrink, zinakuwa ndogo. Naam. So zikianza shrink, their functions also goes down because of the age. So at that age, tuseme kama ni 60 or 70, kuna food sasa lazima go slow on eating to kuzuia ile figo kupata nini? Maradhi. Naam.
Na vile vile kwa watoto walio na shida za figo.
Watoto, okay, watoto pia wanapata ugonjwa za figo siku hizi. Yes, unlike before, sababu we give our children a lot of processed foods. Alafu najua figo yao bado ni changa. So unapata hizo processed foods zina overwhelm the kidneys. So eventually this child succumbs to a kidney that is yenye haifanyi kazi vizuri because the processed things ziko mingi. Tuseme kama example, kama the processed beefs. I don't want to mention the names, eh? Like let me say, like these things we buy from the road, the unhealthy snacks. They zina contain a lot of sodium nitrite. Ndio unaona ukikula moja au kulangi moja, unakulanga moja, ukitaka zingine ngapi?
Tatu.
Tatu. You get, eh? So hiyo intake ya hiyo chemical hapo ndani, na huyu mtoto figo yake bado ni changa, ile inaenda inaharibu. Yes. Apart from maybe zile tunasemanga kwa nutrition, congenital malformation, alizaliwa na figo kama ijakoma, ijaumbika yote, yani it was not fully functional, eh? Na huyo anazaliwa na hiyo changamoto. So akizaliwa na hiyo changamoto, sasa unaanzianga ku work on the diet at that point. Lakini baadhi ya siku hizi we have children going for dialysis. Yes, we have children wanaenda dialysis sababu ya what we are mentioning, too much processed foods, sugars, chumvi, hawapewi maji, hakuna maji ya kunywa, hanywi. So excess dehydration, hiyo figo inakwama. Ndio kuna mtu anakuambia akisikia kiu, hiyo ni kama anataka kuwa na typhoid. There are people who are allergic, they are allergic to water. Lakini ako allergic kunywa maji, lakini anaoga kila siku. So unaona sasa hiyo, so you have to encourage them pia kufanya nini? Kukunywa maji kwa wingi to flush out these toxins, hizi build up hizi vitu. So unaona sasa na kitambo pate mtoto kama huyu ako na shida ya figo, already unapata kama kuna hizo ma symptoms, pengine mguu inafura, hizo ako na pressure. Unajua watoto wadogo siku hizi wako na, unapata mtoto anadiagnosiwa na pressure because what has caused the pressure? Kidneys. And also and pressure that is not, ile pressure ambayo haijatibiwa vizuri huwa inaharibu figo. Yes. Kama kuna ugonjwa yenye inaharibiwa na hypertension, number one ni figo. Yes. So unafind kitambo wajue ulikuwa na pressure, ai, figo iliharibika because of the what? Because of the nephrons, hizo ma arteries and the nerves. Just before as we finish hiyo section, hii tabia ya kukunywa dawa sana, we take too many chemicals in our bodies, which pia ni number one.
Hebu fafanua dawa zipi, kwa kuwa kuna watu ambao labda daktari amesema watakunywa dawa kwa maisha ama kwa muda mrefu.
Wanameza dawa, yes. Dawa kwa
Sasa ni dawa zipi unazozungumzia?
so good, eh? That is, it cuts across all the medications because all the medications, they are chemical based. Hata kama utameza unatumia dawa yako ya sukari, utameza kila siku, sawa? Ama unatumia dawa yako ya pressure, unameza kila siku. Ndio usaidie hii figo yako, lazima ukuwe mpenzi wa maji. Because even if you'll take hizo drugs that the doctor has recommended that you'll be taking them every day, na hunywi maji na lishe yako pia si sawa, ile chemical overload itaharibu nini? Figo. Na tena hiyo, that is kwa wale wanameza kila siku. Wewe na mimi na ule msikilizaji mwingine ambaye mwenye hajaandikiwa dawa ya kumeza kila siku, lakini una mienendo ya kununua antibiotics. Ukiumwa na kichwa, unaenda pale chemist unanunua. Ukipata infection nyingine, unanunua. Unaenda unanunua antibiotics. And there's a time the dentist, ni doctors board, inaitwa KMPDU.
PDU, yes.
Yes. They were really kukataza Wakenya juu ya kununua Madawa ovyo ovyo.
Mhm.
Zinaitwanga self prescription.
Mhm.
Yes. And over the counter.
Mm.
Unaenda unajinunulia, nasema nipatie penicillin, nipatie gani, nipatie gani. So hiyo overuse.
Na hakuna prescription kutoka kwa daktari.
Na kuna prescription kutoka, because unajua daktari atakupatia prescription na dosage BD hizo 7 days and, lakini wewe unaenda tu unajinunulia.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
So those are the things that also leads to our kidneys to what? To stop functioning, to slow down their rate of functioning. So imagine unafanya hivyo na lishe pia ni mbaya, kidney ataenda kulala mapema sana.
Mhm.
Naam.
Na sababu naona umekataa twende break. Muda wetu kidogo kidogo unakatika, na jambo ambalo labda msikilizaji angetamani sana kujua na kusikiliza, na pia mtazamaji ambaye anatupata kwa sasa angetaka kujua sasa, mtu aliye na ugonjwa wa figo na labda anaenda dialysis, wengine wako kwa madawa, wanafaa kula nini?
Ya, twende break. Yes. Yes.
Najua tunaweza kwenda case by case, eh?
Yes.
Sababu pia vipimo vya ugonjwa ni tofauti tofauti, lakini ile labda ya jumla na ambayo haiwezi kuaffect mtu, ale nini?
Tofauti, correct. Yes. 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 Ah, good.
Mm.
Ule unajua sasa huyo as you've said, huyu mtu, because of course we'll minimize a lot of things, eh?
Mm.
So the best breakfast yake ado porridge because of iron levels, eh?
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Unajua wanakuanga na changamoto pia ya iron.
Mhm.
So a good made porridge of wimbi is best, because anaweza wimbi inachanganishwa na mahindi kidogo na mtama, it will be a full nutritious porridge, right?
Mhm. Mhm. Mhm.
Haya, tukikuja kwa that is, let me say, for basic, ule mtu, the one that mtu yote anaweza pata.
Mm.
Let me get now to kusema hiyo amekula breakfast. When you go to lunch, their foods are normally a bit restricted, sababu atakula spinach.
Mhm.
Spinach is safe, but in quantities because of the what? Potassium. Our katma kwa ule mtu wenye dialysis, you have to regulate. So kama atakula, atakula kidogo na ugali, ama anaweza kula cabbage, which is also friendlier, haitampatia hizo high levels of the sodiums and the potassiums.
Mhm.
So tuseme example, anaweza kula ugali na cabbage and an egg. That is a complete meal. Kama atakula hivyo, ataweza kula bado chapati, maharagwe, they still do plant proteins.
Mm.
Atakula chapati, maharagwe na greens. Hiyo that's another complete meal. The other thing yenye bado aweza kula, atakula githeri with the till bado tena ni vegetables. But sasa hizi materials ndio tutaangalia ku control so that akuli kwa wingi in the course of the day. So that is tuseme breakfast alikunywa hiyo uji ya wimbi, good. Haya, lunch amekula tuseme a few, maybe one two slices of cooked matoke na cabbage, ama kama si hiyo amekula ugali na cabbage na another protein, not necessarily anaweza kula fish, anaweza kula omena, yes, anaweza kula chicken, but now you regulate them, eh, because of the protein overload.
Mhm.
Akikula supper, akikuja supper anaweza kula another, pick another starch if kama lunch of ugali is a bit heavy for lunch, eh? But akikula ugali lunch, supper now she or he will go for a lighter starch, carbohydrate. Tuseme example kama rice, yes. Kile atakula kabisa ni waru because of the water will drain a lot of maji, and it also have those properties that will make, they have a lot of oxalates to make the kidneys kutoa a lot of uric acid.
Mhm.
So hizo, those ones you totally limit it. So that sasa unajua ataenda aki break because of those food groups. So from there, after every meal, what does she or he need to observe? Kama alikula ile rice yake na cabbage, example, na dengu, right? After that there should be a fruit. An apple can do, an orange can do, because we need a lot of vitamin C.
Mhm.
An orange can do, yes. After that, water. But sasa water we regulate vile tulikuwa tumesema kulingana na vipimo zake, hiyo figo yake inafanya aje.
Mhm.
Inafanya to what percentage. Pia mtu anaenda dialysis, huwezi mpatia maji mingi because figo zake ziko na problem, so hazipitishi maji. So yeye pia lazima uta control maji yake depending on his or her own results.
Mhm.
So that is typical. Hizo maembe atakula, watermelon atakula, thorn melon atakula, gani ingine tena among the other fruits, pineapple atakula. But all these fruits, you just do what? To regulate them in the course of the day, in the course of the week, in the course of the month, so that we also don't get chloride, hizo ma elements zikiwa mingi sana.
Mhm.
So the other thing pia utajaribu kucontrol is his sugar intake, because kama hata tutafanya hiyo dieting na you do more of ugali ya white, because ugali ya white, the glycemic index is very high, meaning the sugar content to the bloodstream is very high. So meaning sugar level yake itakuwa juu, na sugar ikiwa mingi kwa mwili, infection, inflammation.
Mhm.
So huyu mtu pia lazima to control and to check, lazima kule healthy starch, ugali ile ya number 2 if possible, anaweza a mix na mtama ama na wimbi, itakuwa a bit brown, the healthy way.
Mhm. Okay.
Yes.
Kidogo naona muda wetu pia umesonga. Lusigi kutoka kule maeneo ya Gachie, nimeona swali lako na naona hili lingefaa kujibiwa na daktari anayetibu masuala ya figo. Niliahidi pale mwanzoni mwa makala haya kabla ya Flo kuingia ni kwamba baada ya kuangazia lishe kwenye baadhi ya maradhi nitakuwa natafuta daktari, na nikitafuta daktari atakayezungumzia masuala ya figo, basi tunaweza kuliangazia swala lako ama swali lako Lusigi akiwa pale Gachie. Kuna msikilizaji mwingine anauliza kama kuna specific diet ambazo zinajulikana kupunguza hatari ya kupata shida za figo kilishe.
Kwa mwenye hajapata ama kwa mwenye ako nayo?
Ehe, mwenye hajapata.
Mwenye hajapata.
Ehe.
Yes, for mwenye hajapata kuna easy, like now these preventive advices that we are giving.
Mm.
Yes, regulating your protein intake, being physically active, drinking a lot of water. Ile nilisahau, which also makes us to have, it's a habit, it's not a ya lishe, but tunapenda kuhold urine for long,
Mm. Mhm.
kuhold mkojo.
Mhm. Kufungia.
Yes.
Mhm.
Unatoka hapa mpaka Mombasa.
Mhm.
Unasema vile unajua mi naweza kaa sana kama sijaenda kupass urine.
Mm.
Ah, detrimental to your kidney health, because hiyo urine unajua ni end product, unafaa kuikojoa itoke.
Mhm.
So ikibeba hizo mabacteria, all the waste inarudi tena ina reinfect the kidneys.
Mm.
So just to answer him, the best ways to keep your kidneys healthy: one, be physically active.
Mm.
Two, avoid a lot of salt, raw salt. Three, avoid a lot of stimulants, kina hizo majani, kina makahawa, in excess. Number four, limit your sugar intake and your salt intake. Naona victim mwingine anacheka hapo.
Mhm. Wakofi.
Wa coffee.
Aha.
Those ones. Hizo excess protein, those ones, eh?
Mhm.
Then ensure at least you always go for a medical checkup at least once in a year to check the state of your organs.
Mhm.
Balance your protein intake, your animal protein and your plant protein. And the best thing, drink a lot of water. Hiyo ndio dawa ya figo.
Mhm.
Naam, because ukipatia figo maji ya kuto, na usipatie figo maji, just to finish.
Mhm.
After 6, we are not supposed to take a lot of water.
Mhm. Mhm.
Yes, because of the kidneys.
Okay. Haya, muda ndo huo. Ningependa tuendelee, lakini wakati wetu umekatika. Tuna dakika moja tuwapishe wana habari, na kwa hivyo hatuna budi kutia kikomo makala ya siku ya leo hapo. Tushukuru Flo kwa mafundisho ya leo na vilevile kwako msikilizaji na mtazamaji popote pale ambapo umekuwa ukitegea makala yetu, na kumbuka yanakujia kila siku ya Jumatano pale mwendo wa saa 6:15 tukisonga hadi mwendo wa saa 7. Tuangazie mengi kuhusiana na lishe, ni vipi ambavyo tunaweza kudhibiti maradhi, baadhi ya maradhi kupitia kwa lishe bora, kwa diet, kwa chakula tunachokila pale.
Na basi kwa majaliwa tutaweza kuendelea na makala haya wiki ijayo. Shukrani sana kuchagua idhaa ya Radio Waumini.
This is Radio Waumini 88.3 FM.